Sana TRA, shughuli mnaiona. Mmewawini wapi? Ni mechi yenu nadhani ndo timu yenu.
Kwanza lazima niseme mapema. Ukiachia ugumu wa TRA, lakini moja katika timu ambazo mimi naamini zina kocha bora kabisa ni TRA. Lakini siku zote tunasema unapokuja kucheza na Simba, Simba ni timu kubwa.
Yeah.
Tuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na quality kubwa kwa mechi. Kila mchezaji wa Simba alikuwa anajua umuhimu wa hii mechi. Umuhimu wa hii mechi tulikuwa tutafuti pointi. Tulikuwa tunatafuta hatua moja kwenda hatua nyingine. Wape salamu. Sisi sio vilima. Sisi ni people, tutakutana.
Mtakuta hata wao wameshinda. Watu wameshinda.
Tutakutana. Kikubwa dua, tutakutana shehe.
Wameshinda
Tutakutana.
Bana, Chama ameendelea kufunga yani kila mechi. Unamzungumziaje Chama? Mambo
Moja katika wachezaji ambao mimi naamini wamekuja kuboresha mpira wetu wa Tanzania, lazima Clatous Chota Chama tumzungumzie. Niliwahi kusomaga sehemu moja wakati Cristiano Ronaldo anakwenda kucheza ile ligi ya Uarabuni.
Cristiano tena?
Cristiano Ronaldo aliongezewa pesa kwa sababu amekwenda kutengeneza thamani ya ile ligi ya Qatar. Kwa lazima tukubali Clatous Chota Chama amekuja kuiongezea thamani kubwa ligi yetu ya ligi ya NBC.
Kwa maana klabu.
Kwa hiyo unapokuja kumuona Clatous Chota Chama katika uwanja, basi uamini kila Mtanzania anapata burudani, kila Mwafrika Mashariki na Kati anapata burudani, kila Mwafrika anapata burudani, lakini pia dunia inafanyaje? Ina enjoy.
Watu wengine wanasema bana Chama anakiwasha mwishoni kwa sababu ligi inaenda kutamatika.
Watu waseme, lakini kwa sababu hawajui mpira, unapokwenda kuizungumzia Clatous Chota Chama, ndio mchezaji wa kwanza mimi na imani katika kumbukumbu nzuri anaipeleka Simba katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tunacheza na Nkana Devils ya Zambia, anakwenda kufunga goli la tatu la ajabu.
Mwaka ule.
Nakumbuka ndugu yangu Mpenja alikuwa anasema kweli magoli yako kwenye sheria na kanuni yanahitajika. Kwa hiyo mimi naamini Chama ni mmoja mchezaji mzuri na amekuja kuongeza thamani kubwa ya ligi yetu. Kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Simba tutaendelea kumsupport ili kuhakikisha malengo yake yanakwenda kutimia ndani ya timu yetu.
Kuna watu wanatafuta sana bwana Kisugu.
Nani?
Wanatafuteni kwamba wana hamu na nyinyi mkutane tena mara ya mwisho kwenye CRDB.
Nani? Mimi naamini hakuna mtu anaweza kutafuta sisi.
Wapo.
Huu moto sio mdogo. Bro, kama mtu anayetafuta akikutana na wewe hawezi kujificha. Hao kama ambao unaozungumza mimi nafikiria kama unaotafuta sisi, maana yake ni wale waliokaa kwa Mzee Mbonde au wengine.
Ndo wale walioshinda mbili. Kwa Mzee Mbonde nani tena?
Wewe si umesema kuna watu wanatafuta?
Wao wanawatafuteni.
Mimi swali nakuuliza ni wale ambao wanakaa kwa Mzee Mbonde au kuna wengine?
Mimi sijui wale wenye jumba la kifahari.
Kama kuna watu walikuwa wanatafuta, hakuna mtu alikuwa anaongea kama dadangu Christina Mwagara.
Kama
Unajua kuna katika mbwa kuna mbwa wengi wakali. Lakini ukitaka kumjua sifa ya mbwa ambaye sio mkali, nenda nyumbani kwake hapo anabwaka huku, makalio anaweka nyuma anatoa shingo.
Unamaanisha nini Kisugu?
Ndio sawa sawa na TRA. Wanabwaka maneno mengi wakiwa Arusha, hii Dar es Salaam. Na nendeni mkamwambie Christina Mwagara, sisi ndio wanaume wa dawa wala chipsi. Hatutumii shida wala hatutumii nguvu kubwa. Tunatumia akili kubwa kila kazi. Kwenye maisha tunatumia kwa kazi na kwa mambo mengine tunatumia akili ya nini? Ya kazi. Mwambieni Christina pindi aliposikia alipokwenda.